Na mtazamaji wa DMS TV Online, hii ni Sports Detector na hii ni ya DMS TV Online. Kama kawaida, endelea kusubscribe, like, share channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakufikia popote pale ulipo. Mimi naitwa King David au David Pasco, na leo tumetembelea makao makuu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maeneo ya Kariakoo hapa Msimbazi. Lakini kumbuka pia tumeweza kuzungumza mengi sana na msemaji wa klabu ya mabingwa wa Tanzania Haji Sunday Manara. Alikuwa na kikao na waandishi wa habari kubwa, alikuwa anazungumzia mchezo wao dhidi ya TP Mazembe Englebert, mchezo wa robo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na aliweza kuzungumzia vitu vizuri. Ameweka wazi kuhusiana na kiingilio ni shilingi 4,000 za Kitanzania kwa viti vya mzunguko. Kwa hiyo pia akiendelea kusisitiza muendelee kujaza ule uwanja siku ya Jumamosi, akisema pia TP Mazembe Englebert hawezi kutoka katika mchezo ule pale. Lakini mengi ameweza kuyazungumza ambayo pia utaweza kuyatazama kupitia hapa hapa DMS TV Online kwa siku hii hapa ya leo.
Tunakwenda kucheza mechi kubwa na club kubwa ya Mazembe. Ni mechi ya robo finali. Wenzetu Mazembe washazoea kucheza kwenye stages kama hizi, washakuwa mabingwa wa Afrika mara kadhaa, wanao uzoefu wa kucheza kwenye tournament hizi na kwenye stages kama hizi, robo finali, semi finals, finals, kuwa mabingwa ndio status yao. Yaani kwao wao kucheza hatua hii ni kitu obvious. Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana, tukiamini anything can happen, chochote kinawezekana. Wiki nzima hii nilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Nimejipa muda wa kutafakari na kurejea na kurejea na kurejea, lakini nikasema kitu kimoja: kauli mbiu mpya nitakayokuja nayo inaweza isiclick haraka, tumebakiza siku chache, lakini pia kauli mbiu tulizozitumia mara ya kwanza zimefanikiwa. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana the Devils ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza, that's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can, kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can, kama tunaweza kufika nusu finali, possible, tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu, nothing to lose, na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza, kama tulivyoweza na Ahly, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can, tunaweza, ndio. Kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima, wanasimba wote tuimbe wote yes we can, yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavyotoka vyumbani Tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mule changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season.